Mimi silali havilaliki. Muulize mpaka leo. Mimi nilale saa 10, saa 1 lazima niwe nimeamka. Yule yule Mbarikiwa yuko analala mpaka saa 8, saa 9. Hapa nilipo hapa na usingizi, nilikuwa naambia hata kina Alex yani, nasema kama kuna siku Mungu ataruhusu nilale, naweza nikalala kuanzia leo mpaka asubuhi, mpaka jioni, mpaka asubuhi, huenda mpaka jioni, mpaka asubuhi. Kwa sababu kabla sijatoka gerezani na baada ya kutoka gerezani, maisha muda wa kuamka ni ule ule tuliokuwa tunaamka gerezani. Haijalishi nimelala saa 10, saa 11, saa 1, naamka na usingizi hauji tena.
Bado uko gerezani.
Manake moyo bado uko gerezani. Moyo nasema kile nilichokiona sicho mwanadamu anapaswa kukiona. Uishindwe Jehova, nipe cha kufanya. Lakini waweko watu kadha wa kadha ambao wataokoka kutoka kwenye mikono na madana ya shimo la mauti. Sasa unamsikia Ayubu anasema na dawa kesi ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Unaona utakatifu?
Wale wa kumwachia Mungu.
Sio ninayemjua. Nyewe inawezekana mimi nikamatwa tu nikapewa au kesi mwingine aliyoko nikapewa amefungwa, mtu anasema kweli baba alizidi. Utasahau hata ilikotoka, utaanza propaganda inayofuata hapo nyuma. Tangu nimeingia jela, hii ndio ndoa ambayo nilikuwa naongea, tangu nimeingia jela mpaka nimetoka jela hawaruhusu mipini ya chuma, kwa hiyo lazima uweke kamba. Kwa hiyo nikaona hii ni kumbukumbu muhimu sana. Hata nisipokuwa na mavazi ya jela, basi niwe na begi inayotumika jela. Na kufanya haya ni kuitangaza huzuni ya wafungwa, hasa walioonewa, hasa waliosingiziwa, ni kuitangaza huzuni yao na uchungu wao kwa Mungu Mwenyezi, kwamba Mungu, nimeleta sehemu ya machozi ya watu wako, kwa sababu hataki mwanadamu mwingine aonekana ni mwovu kuliko wengine wote. Mimi nakwambia ni kweli, baadhi ya wafungwa wamefanya mambo ya kuchukiza sana, lakini si kana kwamba ni waovu sana kupita walioko nje. Kama hiyo haitoshi, basi wako waliofanya maovu kwa sababu wamesababishiwa na wakuu ambao wameweka mazingira magumu ya mtu kuishi, ndipo mtu anajikuta amechanganyikiwa mpaka anakata mtu panga, amechanganyikiwa mpaka anabaka, amechanganyikiwa. Yaani mara nyingi mawazo ya zinaa au ya kufanya ubaya humjia mtu aliyeharibikiwa ama aliyeshindwa kufikia hatua fulani kwa sababu ya ugumu fulani aliyokutana nao. Kwa hiyo kosa na adhabu wasingeibeba kikundi kimoja tu, hasa cha watu maskini na wasio na wakubwa juu. Kwa hiyo haya ni machozi tu, ni machozi ya watu wa Mungu. Wimbo hauhusiani na machozi, lakini unahusiana basi nilipotoka jela, hii ndio begi ambayo walinipokea watu mlangoni, ndio niliyotoka nayo hii.
Unapoona mtu mwingine anatendewa mabaya, dhiki yoyote itakayokulazimisha uwe na moyo wa ubinafsi hivyo, uwe na moyo wa kikatili hivyo, Mungu wa mbingu na nchi atakutia nguvu ya kuendelea mbele, ya kuendelea mbele, ya kuendelea mbele, na kujawa na moyo wa huruma na upendo dhidi ya watu wanaolia, wanaoonewa, waliobaki peke yao, wasio na wa kuwasemea, ambao Tetea cha wanaoumia, ukawe msaada, ukawe mkombozi kwa gharama yoyote, kwa maumivu yoyote. Mungu na ajaze moyo huo uliojaa huruma, uliojaa huruma juu ya wanaolia, juu ya wanaoteseka, akakupa ustahimilivu wa mapigo, wa mateso, wa vifungo vitakavyokuwa mbele yako, akakupe maarifa ya kuingia mahali panapostahili na pasipostahili, ili kikubwa tu ufanikishe jambo. Roho ya Esta na iwe ndani yako ya kuingia kwenye milango na malango ya wafalme, kama ni kuangamia, ukiwa tayari kuangamia, lakini ukijua ndiyo njia ya kuokoa taifa la Mungu na watu wa Mungu waliokwama katika kilindi cha machozi na maumivu, hawana mfariji. Ukawe njia ya watu hao kutoka kwenye shimo hilo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Zaidi ya yote, ukishindwa kuwaokoa, fia kwenye moyo ulio na huruma, hata kama utakufa ukiwa mnyonge, ukiwa dhaifu, ufe katika Bwana, uwe mwaminifu hata kufa. Mungu wa rehema na neema atakupa taji, atakupa taji,
Atanipa taji, atanipa taji,
atakupa taji,
atanipa taji,
atakupa taji,
atanipa taji.
atakupa taji. Achia hatuwezi Baba, achia sisi ni dhaifu Baba, unajua Baba, unajua, lakini waweza kutusaidia Baba, waweza kutusaidia Baba, waweza kutusaidia Baba. Unajua ni wanyonge, unajua ni wanyonge, unajua ni wanyonge, unajua ni wanyonge, unajua hatuwezi Mungu, unajua hatuwezi Baba, unajua hatuwezi Baba, unajua tu.
Unajua hatuwezi Baba, unajua hatuwezi Baba, unajua hatuwezi Baba, unajua hatuwezi Baba, lakini wewe waweza, waweza Baba, unaweza, unaweza Baba, unaweza, unaweza Baba kutusaidia, unaweza. Ee Baba, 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 saidia kanisa lako, tusaidie